Basi vile vile niko na mwanahabari mwenzangu upande wa pili ambako ametuandalia taarifa inayoangazia zaidi baadhi wa waniaji wa nafasi za ugavana, useneta na hata wawakilishi wa kina mama. Moja kwa moja anampisha mwenzangu Ahmed Darwesh kwa taarifa zaidi.
Naam, barabara kabisa. Kumbuka basi nitakuletea tu kwa tathmini japo kwa uchache kuhusiana na kura ya maoni iliyofanywa katika mji wa Mombasa kati ya tarehe 6 na tarehe 9 ya mwezi huu wa Februari, na ni kura ambayo iliweza kuwaleta pamoja watu wasiopungua zaidi ya 900 ambao walihojiwa katika sehemu mbalimbali za mji wa Mombasa ikiwemo Kisauni, Changamwe, Jomvu na hata vile vile sehemu za Likoni, hali kadhalika katika sehemu za Ganjoni. Ni utafiti ambao ulifanywa kwa pamoja kwa ushirikiano wa shirika la Ipsos Synovate wakishirikiana na shirika la The Standard. Na kwenye utafiti huo waliweza kuangazia vitengo mbalimbali ikiwemo umaarufu wa miungano ya kisiasa. Kwa kuanza tu ni kwamba katika kinyang'anyiro cha mwaka 2003 muungano wa CORD katika kaunti ya Mombasa ulitajwa kuwa na umaarufu mkubwa mno ukiwa na asilimia 67, ukifuatiwa kwa karibu na muungano wa Jubilee, yani Jubilee Alliance, ukiwa na asilimia 17. Vile vile Eagle Alliance walizoa alama 3, ilhali muungano wa Amani ulipata alama 2. Tukisonga mbele mtazamaji, kuhusiana na swala linalofungamana na ugavana ni kwamba kinyang'anyiro cha Mombasa katika utafiti huo wa Ipsos Synovate ukishirikiana na shirika la The Standard uliweza kumweka Ali Hassan Joho akiwa kileleni akiwa na asilimia 52, na hivi basi kuweza kumwacha mpinzani wake wa karibu Suleiman Shahbal ambaye aliibuka na asilimia 19. Hali kadhalika Ibrahim Babangida alipata asilimia 4, naye Abdalla Mwarua akatajwa kuwa na asilimia 3. Mbali na useneta, kulikuwepo pia na utafiti uliofanywa kuhusiana na kiti cha useneta. Mbali na ugavana kumradhi, pia kulifanywa utafiti kuhusiana na useneta ambapo Hassan Omar Sarai aliweza kutajwa kuwa kileleni akiwa na asilimia 28 na kufuatiwa kwa karibu na Ramadhan Seif Kajembe ambaye yuko sako kwa bako na Najib Balala ambao wote wawili wameorodheshwa pamoja kwa kuwa na asilimia 26, na ilhali Hassan Mwakimako akaweza kuibuka na asilimia 1 sawia na Alice Maitha. Katika swala linalofungamana na uwakilishi wa wanawake, wanawake kadhaa walijitokeza na au kura ya maoni kutokana na utafiti huo iliweza kuwataja kwamba Mishi Juma Mboko aliweza kupata asilimia 29 akifuatiwa kwa karibu na Surea Hirsi ambaye alipata asilimia 10, na Asha Ashuri akatajwa kupata asilimia 2 na Margaret Olang akatajwa kupata asilimia 1. Kumalizia, katika baadhi ya utafiti uliofanywa na Ipsos Synovate uliweza kuangazia matatizo na changamoto kuu zinazowakabili wakazi wa Pwani. Swala la ajira lilijitokeza pakubwa. Nalo swala hili ni kwamba asilimia 31 ya wakazi wa Pwani walisema kwamba hili ni swala ambalo ni sugu mno kwao, likifuatiwa kwa karibu na swala la maji kwa asilimia 17, usalama ulitajwa ukiwa na asilimia 14, barabara mbovu zikitajwa kuwa na asilimia 9, ilhali mihadarati au madawa kulevya yakitajwa kuwa na asilimia 6. Naam, mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya maoni yaliyotajwa kuhusiana na utafiti wa Ipsos Synovate ukishirikiana na shirika la Standard kwa pamoja kuhusiana na wagombeaji wa ugavana, useneta, wawakilishi wanawake pamoja na matatizo sugu yanayowakabili wakazi wa Pwani pamoja na vile vile miungano ya kisiasa. Na ili kuweza kupata tathmini ya kina kutoka kaunti hiyo ya Mombasa na kurejesha moja kwa moja hadi kwa Mohamed Ali ambaye yupo katika eneo hilo aweze kutueleza mengi kutoka kaunti ya Mombasa. Kwako Mohamed Ali.
Naam, shukran sana mwenzangu Ahmed Darwesh. Bila shaka utafiti huo ulioweza kufanywa na Synovate ikishirikiana na shirika la Standard Group imeweza kuzua maoni tofauti tofauti hapa mkoani Pwani, huku wengine wakisema ya kwamba uamuzi uliotolewa ni uamuzi labda uliofanywa katika njia ya haki, wengine wakisema labda si katika njia ya haki. Lakini haya yote ni maoni ya mwananchi, wala si maoni yangu. Lakini kwanza kabisa tutaanza na taarifa hii yake John Juma inayozungumzia masuala tete ya mkoa wa Pwani kwa ujumla.
Mali na malighafi katika pwani ya Kenya, hasa bahari, imefanya pwani kuwa miongoni mwa maeneo muhimu kwa taifa la Kenya kwa muda wa takriban miaka 50 tangu Kenya ijinyakulie uhuru. Uwepo wa bahari Hindi na hivyo kuruhusu shughuli za bandari imefanya pwani kuwa uti wa mgongo kwa ukuaji wa Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki. Hata hivyo, wapwani wamekuwa na malalamiko si haba, hasa dhuluma za tangu jadi. Kama si swala kuhusu ardhi, basi ni kutengwa na kubaguliwa katika misingi mbalimbali na kutoimarishwa kwa vitega uchumi.
Viongozi wengi wanaokuja utasikia yeye anashika malengo fulani, huyu anashika malengo fulani, lakini baada hapo kisha kuingia ndio inafifia. Sasa sisi ndio mpaka sasa hii kila mmoja anafikiria kwamba ni nani ataifaa kati hawa waliopo. Kila mmoja huwa anatarajia kwamba lazima mimi nishalenga kwamba fulani kidogo akiingia naweza kuwa na afadhali.
Ukosefu wa ajira kwa vijana pwani imelaumiwa kuchangia pakubwa kwa kukithiri kwa uozo mbalimbali katika jamii. Vijana kujitosa katika dawa za kulevya na ukosefu wa usalama ni miongoni mwa majinamizi hayo, jinsi anavyofafanua mwanaharakati wa haki za kibinadamu Murima Wanyeke. Je, yawezekana dhana ya tangu jadi kwamba mpwani amekuwa na mfumo mbaya wa maisha usiokuza maendeleo imechangia wengi kuishi maisha ya ufukara?
Na kutoa mfano mdogo ni upi? Ikiwa kutoka Vanga mpaka Kiunga tukitaka ingalau kuku wa kienyeji lazima atoke Ukambani ndio aingie hapa. Watu hawataki kubadilika, watu hawataki kuangalia, watu wanaangalia handouts peke yake.
Tetesi ambazo zinahusishwa na ukuaji wa polepole au ukuaji duni wa taasisi muhimu katika kutoa huduma bora za kimsingi kwa wakazi wa pwani.
Tunataka tuone kwamba mnazi sasa umeweza kupewa kipaumbele. Mkorosho umekufa kama Kilifi, na ikiwa mkorosho umekufa na mikorosho imekufa, je, ni mbinu gani ambazo tutafanya ili at least mkorosho uwe nao pia utaweza kufuka?
Parents will send their kids to the beach. As long as you get a mzungu and he gives you some money, that is sufficient. But we need to educate people against that and therefore be able to tell them the value of education.
Swali kuu, je, uongozi wa awali na wa sasa kitaifa na katika pwani kivyake umesaidia vipi katika kusuluhisha majinamizi hayo? Tarajio la wapwani linasalia kuwa kupata viongozi watakaosuluhisha majinamizi ambayo yamekuwa yakizonga pwani, haswa dhulma za tangu jadi, na kupata viongozi ambao watabadilisha malighafi na rasilimali zilizopo kuwa vitega uchumi ambavyo vitaimarisha maisha yao. Nikiripotia KTN kutoka katika kaunti ya Kilifi, jina langu ni John Juma.
Naam, barabara kabisa. Ni taarifa yake John Juma, taarifa inayozungumzia maswala tata ya wakaazi wa Pwani. Na bila kupoteza wakati nimeweza kumpata gavana mtarajiwa anayesimama kupitia tiketi ya UDM Bwana Suleiman Shahbal. Karibu katika studio zetu.
Asante sana Mohamed.
Naam, tutaanza kabisa na swala la tata la wakaazi wa Pwani. Kumekuwa na mengi yanayosemwa kuhusiana na matatizo yanayokumba wakazi wa Pwani. Je, Shahbal ni nani na majukumu yake ni yapi ya kutatua shida za wapwani? Na je, wazifahamu shida za wapwani?
Bila shaka Suleiman Shahbal ni mzaliwa wa Mombasa, alizaliwa hapa, akasoma hapa, kisha akasoma Nairobi, akasoma ng'ambo, akafanya kazi dunia nzima, akarudi nyumbani kufanya biashara zake. Na nafikiri matatizo makubwa yanayowapata watu wa Mombasa leo, ya kwanza ni ajira. Hakuna ajira. 65% ya vijana wetu hawana kazi.
Naam.
Ya pili ni mambo ya elimu. Elimu yetu ya Mombasa leo inasikitisha kuwa tumekuja namba 35 kwenye Kenya. Mombasa mji wa pili kwenye East Africa, leo tunakuja namba 35, hiyo ni aibu. Ya tatu ni hali ya usalama. Ya nne ni hali ya maji, hatuna maji. Ya tano ni hali ya infrastructure ambayo imeharibika kabisa. Ya sita ni mambo ya mihadarati ambayo inaua vijana wetu na mengi zaidi.
Naam, hizi shida zote tumezisikia tangu jadi, na suluhu ni ipi? Wewe utafanya nini kutatua shida hizi? Kwa mfano, tuanze na elimu.
Elimu, lazima sisi tuongeze investment kwenye elimu. Hatuna skuli za kutosha. Lazima tuhakikishe kwa vijana wetu wana skuli za kutosha, wana mabuku, wana madesk, wana skuli zinazofaa. Na hivi sasa hakuna za kutosha. Na kusema la kweli, Serikali yetu ya Mombasa na viongozi wetu wa Mombasa hawakusisitiza umuhimu wa elimu, na mimi naamini kuwa tukisisitiza kama viongozi, tukisisitiza umuhimu wa elimu, na wazee pia watatilia nguvu na elimu yetu itaanza kuboreka.
Naam, shukran sana. Kwanza kabisa kuna taarifa ambayo imetolewa na Synovate ambayo imeweza kusema ni nani labda anapiga upatu zaidi hapa mkoani Pwani. Taarifa hizo zimetoka na katika masuala ya ugavana wanasema ya kwamba Ali Hassan Joho anaongoza kwa asilimia 52, wewe unamfuata kwa asilimia 19, Ibrahim Babangida anamfuata kwa asilimia 4. Kabla sijachukua maoni yako, hebu tusikie maoni kwanza ya wapwani.
La gavana, ningependa kumsupport Joho, na kama watu wa Mombasa tumejaribu kuona ule ukweli wa maneno, yeye yuko Mvita, I mean, yuko Kisauni, yale maendeleo ambayo amefanya kule Kisauni kulingana na ukweli wa maneno, si ati propaganda ama nini. Yeye mwenyewe amefanya vitu watu wameona. Kama ni CDF pesa ametumia vizuri, kama ni kweli kusaidia watu mitaani, infrastructure amejaribu, barabara mpaka mitaani, kuwekea vijana shughuli za kufanya, ambao sisi ambao twakaa mjini, akiwa gavana wetu, kama hizo vitu alifanya kule kwake Kisauni, anaweza kuduplicate akaweza kufanya Mombasa nzima jumla, kama itawezekana, kama coast. Watu wengi labda wataamini, ingawaje sina ile uhakika kabisa kama watu wanajua.
Shahbal tunampendelea kwa sababu yeye yuko straightforward, yeye anakaa mtu amemakinika, na pia katika hizi scandal ndogo ndogo hajapatikana kuonekana yeye pia amekuwa involved. Lakini sasa kitu chingine cha muhimu ni ya kwamba wajua sasa tunataka new leadership. Joho tumemwona katika hiyo miaka 5 iliyopita, na mimi mwenyewe sijapendelea, na kuna wengine ambao
Kiti cha governor usipatie mwanasiasa, upatie manager, somebody ambaye amesomea mambo ya management. Unaona mtu kama Shahbal ni mtu amepata western education, ni mtu ambaye kusema ukweli hatujamuona na skando yoyote. Lakini wengine hao wanaotaka kiti cha ugavana wamekuwa na skando kibao na wameharibu hii town yetu ya Mombasa. Kwa hivyo tungetaka kuona mtu ambaye ana management skill na ana enough education, ndio tumpatie hiyo kiti ya governorship. Yeah, maanake ile pesa inaingia katika governorship ni pesa nyingi sana. Sasa mwanasiasa ukimpatia ile kiti atatumia influence ya wale watu wanampigia kura.
Choice yangu mimi gavana naweza nichagua Babangida. Babangida. Babangida ni mtu ambaye
Mimi kama mkaaji wa Mombasa kwa sahii sijaamua.
To be sincere and honest, my best preference would be Mr. Chibule Watsuma. And it is so unfortunate that the political scenario is not very much welcoming to such characters, in the sense that they may be popular, but they're not famous in the sense that they have played, they've integrated so much with the present politics. But
Naam, hizo zimekuwa ni maoni za wakazi wa Pwani kuhusiana na matokeo ya Synovate, matokeo ambayo yanasema Ali Hassan Joho anaongeza kwa asilimia 52, Suleiman Shahbal kwa asilimia 19 na Ibrahim Khamis Babangida kwa asilimia 4. Bwana Shahbal, unakubaliana na uamuzi huu?
Mimi naona hizo ni hadithi za Alfulela Ulela, manake sisi pia tuna polls zetu, na hayo hizo ni ndoto za usiku.
Naam. Aha. Naam.
Kama itawafurahisha kufikiria hizo, wacha wafikirie, lakini mimi najua sisi tuko mashinani na tunajua maamuzi ya watu yatakuwa vipi, na hatuna haraka.
Naam.
Wiki 3 tutajua mbivu na mbichi.
Naam. Ni mchakato wa mwaka wa 2013 na bila shaka ni mchakato wa uwazi, mahala ambapo tunahusisha wakaazi wa Pwani kuweza kuuliza magavana watarajiwa wao maswali mbalimbali. Nina watu kadhaa wamejitoa hapa na wanataka kuuliza maswali, lakini kwanza kabisa nitachukua tu swali moja. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Majina kamili naitwa Awadh Mohamed ama naitwa Shebe. Mimi ni mpigaji kura wa Mombasa County.
Tuende kwa swali yako. Una swali gani kwa Mheshimiwa Suleiman Shahbal?
Swali langu ni kuhusu maadili. Ningependa kumuuliza Bwana Suleiman Shahbal. Swali langu ni kwamba Bwana Suleiman Shahbal hatumjui na amekuja kuomba kura.
Kitu kinachotushangaza ni tukio la hivi juzi. Suleiman Shahbal aliingia vyama kama vitano kwa muda wa miezi mitatu. Na Suleiman Shahbal alitushangaza kwa kuwa maadili mema, integrity.
Swali yako ni
Hatujaona maadili mema kwa Suleiman Shahbal. Shida ya kwanza alihama katika vyama, na shida ya pili alituambia amechomekewa na jumba, mwenye nyumba akatokezea akasema nyumba si yake. Kwa hivyo tunaogopa.
Naam, shukran. Wacha nije kwako. Suleiman Shahbal, wanasema wewe ni mgeni kabisa katika siasa, wewe ni mtu ambaye wa pwani labda hawakujui, labda ni kutokana na kazi zako za hapo awali, na vile vile wanasema masuala ya maadili, unaonyesha huna msimamo katika masuala ya kutoka chama moja hadi chama kingine. Je, utamjibu vipi huyu mkazi wa pwani ambaye anataka kukufahamu zaidi?
Huyu mwanzo hanijui. Sasa kama hanijui, hana sababu ya kuja hapa kujifanya kwa ananijua. Mwanzo sikuhama vyama vitano. Nimetoka ODM nikaingia UDF nikarudi CORD. So sikwenda mbali. Nafikiri huyu ni mtu aliotumwa hapa kuja kuuliza maswali ambayo hayana maana.